Mheshimiwa Mwenyekiti, palipo na raha changamoto hazikosekani, na ninafahamu fika watu wa Kiloleni wanataka kusikia changamoto zao ni zipi na tunazifahamu namna gani. Ni hivi mwenyekiti, hii kata ilikuwa ni kata kubwa sana. Kata hii iligawanywa mara mbili, moja ikaenda Mapambano, nyingine ikabaki Kiloleni. Sasa yale maendeleo yote yaliyokuwepo yamekwenda kwenye kata moja, kata ya Mapambano. Kiloleni wamebaki hawana kitu. Ndugu zangu wana Kiloleni, wala si kwamba hatujui changamoto zenu. Nimesimama hapa nikijua vizuri changamoto zinazowakabili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii ya Kiloleni ina wapiga kura zaidi ya 6,800 ambao wamejiandikisha na wana viparata, lakini ina wakazi zaidi ya 9,000 na ushe ambao wanaishi hapa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wana shule moja peke yake ya msingi. Ukiachilia mbali Mheshimiwa Mwenyekiti, hawana shule ya sekondari kata hii. Wanategemea shule moja ambayo shule hii inatumiwa na wananchi wa kata tatu. Kata ya Tambukareli inatumia shule hii, kata ya Mapambano inatumia shule hii, na kata ya Kiloleni inatumia shule hii. Haiwezekani. Chini ya serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, shule zinazojengwa, madarasa yanayojengwa, vituo vya afya vinavyojengwa, Kiloleni kukosa kituo cha afya, Kiloleni kukosa shule, haiwezekani. Nawaambia hivi, Kiloleni naomba mnisikilize, na haya ninayosema siyo yanayotoka kichwani kwa Hawa Mwaifunga, bali ni ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya miaka mitano, huu ni utekelezaji unaokwenda kufanywa na Chama cha Mapinduzi kama mtatupa ridhaa tarehe 29 mwezi Oktoba. CCM oyee! Ndugu zangu, ilani hii ukiisoma kuanzia ukurasa wa 67 mpaka ukurasa wa 72, hapa yapo mambo yameelekezwa kufanyika ndani ya Tabora mjini kwa miaka mitano inayokuja. Hapa Mheshimiwa Bumo, zipo shule 4 za sekondari zitakazojengwa, ziko kwenye ilani hii. Sasa ndugu yangu, pamoja na uking'ang'anizi wako, mi mwenzio king'ang'a. Kwa hiyo wewe king'ang'anizi, mi king'ang'a. Tukiingia pale, hizi shule 4 hazijakuwa zimeonyeshwa zinaenda wapi. Baba, twende tukachangamke. Watu wa Kiloleni wapate shule ya sekondari. Pale ujanja ni kuwahi baba. Ukiwahi utapata. Ukikaa ngoja nisubiri mzee, imekula kwako. Kiloleni wanataka shule. Kiloleni wanataka kituo cha afya ama zahanati. Kata ya Kiloleni haina zahanati Mheshimiwa Mwenyekiti, wala haina kituo cha afya. Baada ya kukatwa imekuwa kata yatima. Sasa twende Mheshimiwa Bumo tukafanye kazi.